A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba huu ulimwengu hali ya kuwa kabla mwanadamu ni ulimwengu mtupu, na akachagua kuleta viumbe wake ambao kwamba ni sisi wanadamu, ni kama makhalifa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, nakumbuka pale aliposema Mola wako mlezi kuambia malaika kwamba mimi ni mwenye kujalia katika ardhi khalifa. Qalu, malaika wakamjibu Mungu kwa kumwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Hawajaumbwa wanadamu, hajaletwa mwanadamu. Malaika baada ya kuambiwa kwamba Mungu ataleta khalifa katika ardhi, wakamjibu, je, utajalia ndani yake yule atakifanya ufisadi ndani yake na atakayemwaga damu, wakati lengo la kuja kwao ni kuja kukuabudu wewe? Mbona hilo lengo sisi tunalo, hilo jambo sisi twakufanyia. Ndo hapo akasema wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tunakutakasa kwa sifa zako, wa nuqaddisu lak, na tunakutaja kwa utakatifu wako. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, akasema Mwenyezi Mungu kwa kuambia mimi najua yale ambayo kama mhayajui. Hapa tunapata maeneo hayo mawili. Kwanza kabisa ni ile hali aliyoitaka Mungu ardhi kuendelezwa na kuwepo kwa wanadamu, hii hukumu yake, kadha yake. Lakini hali ya pili ni ile tawakku, nini kilichotarajiwa ambacho kwamba matarajio ya malaika yapo hayapo leo, ufisadi upo haupo, mauaji kumwaga damu kupo hakupo, bali kila tukienda ufisadi unakuwa wa aina nyingi na mwingi zaidi, na uuaji ni kutoka watu makumi sasa hivi ni maelfu, na kuna wakati mamilioni. Tangu ilikuwa ni vita vya baina koo makabila, mpaka vimekuwa vita, kumefika daraja kufika vyaitwa vita vya dunia, ulimwengu mzima uko katika fujo na kupigana. Hizo ni zile ishara za malaika ambazo kwamba zimetimia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamleta huyu mwanadamu kumwandaa kwa lengo maalum ambalo kwamba ni imaratul ardh, kuiendeleza hii dunia, na akampa nyenzo, nayo ni ilmu. Waallama Adama al-asmaa kullaha. Hapa miza aliyopewa Adam ni ilmu, ambayo kwamba ilimfanya iwe yale malengo Mwenyezi Mungu aliyomletea ya khalifa wa ardhi yatimie kwa kuwa ana ilmu. Tukizungumza masuala ya khilafa aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Hapa khalifa, khilafa fardiyatan, iwe ni ya mtu mmoja mmoja, kwa maana ajiongoze yeye mwenyewe katika utiifu wa sheria, kuifuata ile sheria. Wakati ule ukiwa uko peke yako, huna majukumu ya mtu mwingine, ndio uko peke yako. Lakini ikifika tu pana kichwa cha pili mbele yako, hapo inaanza khilafatu jamaia, uongozi wa wengi, uongozi wa watu wengi. Kwa maana usije ukasema wewe waishi peke yako, kwa maana mimi nitaangalia yangu tu, ukaona uko salama. Una majukumu kuanzia katika amri bil maarufi wan nahi anil munkar mpaka katika maisha ya kawaida. Ndio maana ukafika mahali Ukiwa wewe ni mchoyo, ukiwa wewe ni bakhili katika Uislamu, wewe huna nafasi. Lakini alkhilafa kwa upande wa jamaia ni iqamatul adl wa idaratu shu'uni nnas, ni kule kusimamisha uadilifu baina ya watu na kuongoza maisha ya watu, ndio khilafa. Kuna mahali tunakwenda, tumeanza kutoa tu ile, yani kama mwanzo wa kuanzia mpaka huko tunapotaka kuanza kupasoma, lazima tuanze, tuna misingi gani ya kuanzia. Na alkhilafa bimaana ta'mir, Allah subhanahu wa ta'ala kataka hii ardhi iendelezwe, lakini yote haya yamejengwa katika kujenga na utekelezaji wa zile sheria alizotaka Mungu, ambapo kama ndio sasa tunasema ndio mihwar yenyewe, ndio mzunguko wenyewe wa hiyo ibada, ule utekelezaji wa sheria. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Sisi tumeichukua hii amana kwa kuipokea, kwamba hii amana iko juu ya shingo ya kila mtu, na kila mtu kwa mujibu wa daraja Mungu aliyomjalia. Kuna wewe peke yako, kuna mtu ambaye kwamba atavuka ataanza ngazi ya familia, kuna ngazi ya koo, ngazi ya jamii, ngazi mpaka ya taifa, bali unaweza kufika ngazi ya nini, ya kimataifa, kwa maana ya dunia nzima. Sasa nini tunachotaka kuja kukisoma? Tunachotaka kuja kukisoma ni shakhsiyatul muslima wa bina'ul hadhara, personality ya Kiislamu, ambayo kwamba hii personality, utu ambao kwamba ni wa Kiislamu, ukiwa uko katika sifa zake kamili, vipi unajenga hadhara, vipi unajenga ustaarabu, au waweza ukasema vipi unajenga lifestyle ya watu. Tunaweza tukasema pia hii shakhsia au utu wa Kiislamu, mtu ambao kwamba anaujenga yeye mwenyewe, ni sehemu mbali na kuwajenga wengine, ni sehemu ya kinga ya yeye kushambuliwa na hadhara nyingine za kimagharibi au zisoko za kimagharibi, lakini ni dhidi ya dini yako. Vipi utajilinda kwa kujengea shakhsia ambayo kwamba wewe kwa kuonekana tu ile personality yako watu wanashindwa wewe, ima kwa wewe kujitetea au hata kukusogelea. Unaweza kufika wewe kwa kudhihirisha Uislamu wako tu, mtu akajua kwamba huyu si mnywaji pombe, kwa hiyo sitaki kumpelekea kama pombe au kunywa mbele yake pombe. Kwa sababu gani? Umedhihirisha nini? Personality yako. Umevaa Kiislamu, shakli yako ni Kiislamu. Sasa kabla ya kuingia katika hiyo shakhsia, utu wa Kiislamu ambao kwamba ndio namna au aina ya utu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe nao kama Waislamu, na ambao kwamba itatufanya tutengeneze hadhara Islamia. Hadhara bimaana ustaarabu wa Kiislamu uliokuwa sahihi wenye nguvu. Kabla ya kuingia huko, tuangalie hao waliotutangulia walipokuwa wamefanikiwa wao kutengeneza hii utu wao wa Kiislamu, wamefanikiwa nini? Sisi twasema leo Waislamu tuko katika hali ya uduni, hali ya kuporomoka, hali ya kutawaliwa, hali ya unyonge, udhaifu. Tuna udiriki wa kusema hivyo. Lakini waliokuwa huko kabla walifanya injazat, walifanya mambo ambayo kwamba yalifika daraja ya juu ya kuongoza ulimwengu. Nachotaka kabla ya kuangalia namna gani tutajenga hizi shakhsia zetu ambazo kwamba tutegemee kwamba asa Mungu akajalia ndio nukta tu atahawul, turning point yetu, kwamba ndio mabadiliko yetu atakapoanza kurudisha huu umma katika mahali pake, tuangalie tarikh, historia, Kwamba waliotutangulia walipotekeleza jukumu lao sawa sawa walifanikiwa. Ukumbuke haya mafanikio yanayopita kupitia dini, daima wewe ni sababu, wewe ni sababu, lakini mtekelezaji mkuu ni Allah. Na ndio maana waliopita walifanya makubwa, wakavumbua makubwa, si kwa sababu ya wao kwamba ni watu, bali wao kama sisi tu, lakini kuna vitu vya ziada Mungu anawapa kama taufiki yake, kwa sababu wenyewe walikuwa ni watu madhubuti. Tutolee mfano wa kipindi ambacho kwamba wanakiita watu wa tarikh kwamba ni kipindi cha al-asru dhahabi, kwa Kiingereza wanaita golden era, katika dola ya Kiislamu iliyoongoza ulimwengu. Kipindi hiki ni kipindi cha kidhahabu. Waislamu kama daula ilifika daraja ya juu kabisa ya mafanikio. Ni kipindi ambacho kwamba kilikuwa ni baina ya karne ya 8 mpaka karne ya 15. Waislamu ndio walikuwa wakiuongoza ulimwengu katika fani zote, kuanzia kielimu, maarifa mpaka kiuchumi. Bali wahandisi wa Kiislamu, wasomi wa Kiislamu, wafanya biashara wa Kiislamu walikuwa na mchango mkubwa katika kutengeneza haikal structure ya fani nyingi, kuanzia za hata kilimo, uchumi, viwanda, na vile vile kuweka dira na falsafa maalum za uendeshaji wa mambo, na hata sayansi na teknolojia, na watu wakaingia mpaka kwenye falak bila vyombo hapo, wakaingia kwenye falak. Falak tunazungumza elimu ya anga. Vile vile wakaingia kwenye tibu, kwenye matibabu. Vile vile wakaendelea mbali na kuweka structure au muundo maalum wa hizi fani tulizozitaja, bali waliendelea kila kukacho unapokuwa wanakuwa wanafanyaje, wanavumbua vitu vipya. Bila shaka walienda wakawa Waislamu ni watu wa kuvumbua na kutoa mambo mapya mpaka ilipoanza kuanguka kwa Daulatul Abbasiya. Ilipoanza kuanguka Daulatul Abbasiya, hapo kutokana na vita na vya watu wa Maghol ya bara la Hindi wakati huo, na vile vile kufika mahali mwaka 1258 Baghdad kufanyiwa hisar, hapo ndipo lipoanza kuanguka kwa yale mabadiliko au yale maendeleo waliokuwa wamefikia. Wametofautiana watu wa tarikh. Kuna waliofika mahali kwamba kuanguka hasa kwa mafanikio haya ilikuwa mwaka 1350. Wakati huo sasa ndio kama kuanza, lakini kuharibika kwake kabisa ni karne ya 16 takriban 15 16, na ni kuanguka kwa dola za Kiislamu wakati huo zilizokuwa zikiendesha mambo ya Kiislamu, dola Uthmania, wanaita Imbratoriyatul Barud, Imbratoriyat al-Barud, Al-Barud Empire, ambayo ilikuwa ni dola tatu za Kiislamu, Ottoman Empire, lakini pia kulikuwa na Safwiya Empire ambayo kwamba ni Iran, madhhabi Shafi ya Shia, lakini na pia kukawa na bara al-Hindi, ni kundi la Maghol. Lakini katika vitu ambavyo kwamba tunataka tukuvisome, vikizungumzwa swala la idara, likizungumzwa swala la idara, mara nyingi tunaonekana sisi ni watu wa kukopi na kupaste, kuweka katika maisha yetu, kuanzia idara kutoka katika nchi za labda za kimagharibi. Imefika mahali mpaka hiyo inaitwa demokrasia inaonekana kama vile chanzo chake ni nchi za kimagharibi, wasiokuwa Waislamu. Lakini tunataka turudi kidogo tangu kuanza kwa daula.
Vitu gani ambavyo kwamba leo vinaonekana ni vya kisasa na tumevirithi kutoka kwa waliotukutawala, kumbe asili yake vimeanzishwa na dola Islamia, hadhara Islamia. Tunazungumza haya kabla ya kuanza kuzungumza aina ya watu tunaowahitaji, ambao kwamba tutarudisha tena shakli zile. Kwanza tukianza an-nidhamu siyasi, nidhamu ya kisiasa, kwa maana hapa hukumu na idara. Kulikuwa na nidhamu ya khilafa. Mtume hatuwezi kuzungumza kwa sababu yeye ni mtume, lakini baada ya kuondoka kwake khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka khilafa, ukhalifa ni riasatu ammatu fi dini wa dunia, ni uongozi wa jumla wa mambo ya dini na dunia, ndo khilafa. Sasa unaweza ukaita imama, unaweza kuita wilaya, lakini Waislamu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamchagua khalifa kwa nidhamu maalum ya kuteuliwa na kufanyiwa mubayaa, kukubaliwa au kukataliwa. Nidhamu hii nidhamu kama ya ule wakati wa chama kimoja, katika nidhamu ya vyama kimoja vya siasa, anachaguliwa mtu umpitishe kwa kura kwamba anafaa au hafai. Hivi ndivyo ilivyopita wakati wa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Kisha hii nidhamu ikaja ikabadilika kutoka khilafa ya kuchaguliwa ikawa ni uongozi wa kurithiana wakati wa dola Bani Umayya, ambapo kwamba ilianza kwa kupitia Muawiya bin Abi Sufyan. Na hii ni ndio nidhamu ambayo kwamba iliendelea katika dola mbili za Kiislamu, dola Bani Umayya na wal Abbasiya. Kwa hiyo tulikuwa na uteuzi wa kiongozi mkuu ambaye kwamba anaongoza dini na anaongoza dunia. Nidhamu hiyo tulikuwa nayo. Lakini la pili, wizara. Kitu wizara kinaonekana kama ni kitu cha kisasa, lakini tunaweza tukasema wizara zilikuwepo kabla ya hii nidhamu ya kisasa ya kidunia, ni tangu mwanzo kabisa wa Uislamu, mwanzo wa dola ya Kiislamu. Wizara, ukizungumza wizara, waziri ni muawin, msaidizi. Sema huyu ni waziri, manake ni waziri, manake ni muin, ni msaidizi. Na wazir msaidizi ilikuwa ni maana tu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaweza kusema alikuwa na watu wasaidizi kimana, kwa maana alikuwa ni kama watu wanaochukua shura kutoka kwao, istishara, watu maalum aliweka ni watu wa karibu, vipi jambo hili, vipi jambo hili. Kwa hiyo kulikuwa wakati huo bado utekelezaji ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, na ikafika akaanza baadhi ya majukumu akawa anawapa watu wengine kuyafanya mbadala yake. Sasa wakati wa Sayyidina mathalan Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa akimtumia sana Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma katika masuala ya idara ya dola. Umetokea jambo, amfuata Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali, vipi, wasemaje hapa? Alikuwa sasa hiyo ndio ilikuwa manzila ya nini? Ya waziri, ndio wizara. Ama wakati wa Bani Umayya, wa daula al-Umawiya, ikawa wamechaguliwa watu washauri maalum. Bado wakati huo hao hawana ile uwezo wa kufanya yale mambo, kwa maana labda wasimamie jambo, bado amir ama khalifa ndio mtendaji mkuu. Wakati wa daula la Abbasiya sasa, hapo ndiyo wizara ikajulikana kama wizara kimana na wizara kiutendaji, kwa maana ikawa tuna mawaziri wakati wa daula al-Uthmania. Kwa hiyo swala la kuwa na mawaziri ni swala tangu karne za mwanzo za Uislamu, wakati wa daula al-Abbasiya. Lakini Baada ya uwaziri kuna ukuu, yani mamlaka mengine mtu yanapatikana baada ya chini ya uwaziri, nayo ni inaitwa al-imara. Hapa tunaweza tukasema kama ukuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unaweza ukashushwa chini hata mkuu labda wa mtaa, ndio imara. Wakati wa Uislamu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa baada ya kufungua miji watu kwingine kuja kuslimu, alikuwa akitoa watu maalum, bwana nenda kakae nao hawa, waongoze katika maisha yao ya kidini, maisha yao ya kidunia, na utahukumu baina yao. Walikuwa ni watu ambao kwamba wakitoka Madina kwenda kule ni kama viongozi kwa niaba ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa ahadi wa ukhalifa Saidna Umar radhiallahu anhu, daula ikawa kubwa sana. Sasa zile wilaya akazifanya kuwa rasmi, na viongozi wake kurasmishwa. Kwa hiyo ikaendelea hali hiyo mpaka Daulatul Abbasiya. Tukija kuna vitu vingine sasa, kuanzishwa kwa miongozo ya utekelezaji. Yaani vitu vingine unaweza kusema hivi vitu vilikuwepo kweli wakati huo. Wakati wa Sayyidina Umar vilianzishwa ad-dawawin, diwan. Diwan ni kalima alfarisia, si neno la Kiarabu hasa, ni neno la Kifursi, lakini unaweza kusema kama vile masjala. Masjala, sehemu sijili, sehemu ya kusajili, ima ni taarifa, ima ni kivitu vyovyote. Masjala hii ilikuwa na maandiko ambayo kwamba yote ilikuwa ina miongozo ya uendeshaji wa daula, iwe kwa ngazi ya wizara na mpaka kuja chini, na ilianzishwa wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Yote haya kwa sababu daula kipindi chake ilikuwa kubwa, watu inabidi waajiriwe wengi wasimamie daula, lazima kuandikwe maandishi. Sio watu wote wanazaliwa ni viongozi, lazima wapewe miongozo ya kuongoza. Kwa hiyo kipande hiko sasa ndio kipindi hiko ndipo wakafanyaje, pakatengenezwa miongozo maalum. Katika miongozo iliyoanzishwa ya uendeshaji wa daula ni nidhamu ya hisba. Nidhamu ya hisba. Nidhamu ya hisba ni usimamizi wa miamala ya kibiashara. Mfano kama leo tuseme TBS, TAKUKURU, katika hizi nidhamu za kisasa yani. Kwa sababu hisba ni kuwasimamia watu na kuwaongoza watu kufanya miamala ya kibiashara kwa njia sahihi. Na ilianza nidhamu hii rasmi wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Na alikuwa wakati wa mwanzo alikuwa akienda sokoni mwenyewe, na alikuwa akikagua vipimo, mizani ilikuwa akiangalia na bidhaa akiziangalia. Wakati wa daula ya Bani Umayya hali hii iliendelea, na wakati wa daula al-Abbasiya ikawa sasa ni ajira rasmi, sio kazi ya yule khalifa aje masokoni angalie. Ikawa sasa ni watu maalum wameajiriwa, wana ofisi zao, anaitwa muhtasib. Huyu muhtasib ni tuseme ni mwangalizi wa masoko na biashara kwa jumla na bidhaa. Anaangalia bidhaa mpaka zinazokwisha muda wake, zilizoharibika, zilizokuja tofauti, vipimo. Na walikuwa wale ambao kwamba wakifanya ghush, baada ya kuwakamata na kujihakikishia ni sahihi walichokifanya ni makosa, alikuwa akiwatangaza kwa watu kwamba wasifanye nao biashara. Kwa hiyo hii ni hali waliofikia Waislamu. Lakini vile vile nidhamu ya shurta, nidhamu ya polisi. Nidhamu ya polisi katika daula al-Islamia ilianza tangu wakati huo. Polisi walikuwepo. Uwepo Majina kuwa ni polisi ni musamma tu, musammayati ni jina kuitwa, lakini nachotakiwa ni uwepo wa ile haikal, kwamba kuna kundi maalumu linashughulika na nini. Shughuli hiyo inafanana kwa leo na kundi linaloitwa jeshi la polisi. Hapo hili ni kikundi maalum kina jukumu la kuhifadhi amani na nidhamu, na vile vile kuwakamata wahalifu na wanaofanya ufisadi. Na lilipangwa vizuri jeshi la polisi wakati wa kipindi cha Saidina Ali bin Abi Talib. Jeshi la polisi katika Daulatul Islamia kililipangwa vizuri nidhamu yake, bila shaka ndio kama kuanza wakati wa kipindi cha Ali bin Abi Talib, likazidi ile uwezo wake na nguvu zake, na kiongozi kama IGP akaitwa sahibu shurta, ndio kama IGP. Ama kipindi cha Bani Umayya na kipindi cha Al-Abbasiya, ikafika mahali mbali na kuwa ni watu wanaoangalia nidhamu, wakapewa salahia, wakapewa mandate, uwezo wa kutekeleza au kutoa hukumu na kuitekeleza kwake kwa baadhi ya makosa madogo madogo. Kwa hiyo wakawa labda mwizi, umemsema mtu, umefanya ghishi, hukumu nyingine wakawa wanaanza kupewa mandate ya kuzifanyaje, kuzitekeleza wao wenyewe. Tukaja eneo jingine ambalo kwamba lilianzishwa mahakama, kadhaa, kuhukumu baina ya watu. Bila shaka alqadha ni cheo ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikianza kukitumikia au kukifanyia kazi. Ndio kadhi wa kwanza katika Uislamu, na alikuwa akihukumu baina ya watu kwa matatizo yao, bila shaka kupitia Qur'ani na Sunna na mwongozo kutoka kwake mwenyewe. Na alikuwa ni uadilifu, hakuna huyu ni kiongozi, huyu sio kiongozi, huyu ni maskini, huyu ni tajiri. Wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab, baada ya dola nayo kuongezeka na wilaya kuwa nyingi, Umar bin Khattab akajalia kila wilaya kuwa na kadhi wake. Kila wilaya ikawa kuna kadhi, ina maana kila wilaya akaanzisha mahakama, na hivyo ndio ikawa kadhaa au mahakama inaendelea katika dola Islamia, na ilikuwa katika sifa yake kama hii ya leo, mbali na kuwa iko chini ya dola Islamia na kiongozi wa dola ni nani? Ni khalifa. Lakini khalifa alikuwa haingilii maamuzi ya kadhi, na kwamba hii ndio nidhamu ambayo kwamba hata leo ipo. Rais wa nchi haingilii maamuzi ya nini? Ya mahakama. Hiyo tangu wakati huo ilikuwa ipo. Tuje nidhamu ya jeshi. Tuje nidhamu ya jeshi. Jeshi, tukizungumza jeshi nazungumza na ustul. Ustul bi maana navy, marine, yani jeshi la baharini. Bila shaka jeshi lilikuwepo tangu kuwepo kwa dola, sababu ilikuwa lazima liwepo jeshi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuilinda dawa, kuzuia, kuilinda nini Madina kama nchi, ndio mwanzo wa dola, isifanyiwe hujuma na uadui, mpaka kufika mahali ikawa ndio kama ni ada, chombo cha kufikisha ujumbe sehemu ambapo kwamba watu watazuia ujumbe kufika, jeshi ndio lilikuwa likifanya kazi yake. Sasa wakati wa Khalifa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, yeye akaanza kufanyia nidhamu maalum jeshi. Ikafika zamani ilikuwa wakati wa vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam ananadi tu, jamanini kuna vita, watu wote waacha kazi zao, wanakuja wanajiandikisha, mimi nitakwenda, mimi nitakwenda. Hao wanaacha kazi zao, wanapewa watakachopewa. Wale ambao kwamba hawajiwezi wanaacha majumbani mwao, watu wanapigana vita. Wakati wa Sayyidina Umar akalifanya jeshi ni kazi maalum, wanajeshi wakasajiliwa na wakapewa ratib maalum, fedha maalum za kujikimu, kwa sababu wakati wote likihitajika, hakuna huyu ndo atafuta riski, huyu yuko shamba leo avuna, hakuna. Kwa hiyo jeshi lilianza rasmi tangu wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Lakini na Uthman bin Affan tukaingia hatua inayofuata, kwa kuwa dola iliendelea, tukaanzisha jeshi la majini.
La baharini, jeshi la baharini, navy, ustul harbi al-bahri. Sasa kwa nini tulilazimika? Ukipiga mahesabu wewe Maka, Madina, yani kwa nini tuwe na? Kwa sababu daula ilikuja mpaka ikaingia Bizanta katika dola za Kinasara ambazo kwamba zilikuwa katika miji ya kipwani, ikahitajika dola Islamia kuwa na nini? Jeshi la baharini. Na vile vile Uislamu kwa ajili ya kujilinda katika miji ambayo kwamba imeifungua ikiwemo Misri ambayo kwamba tunaijua iko baharini upande wa kulia na juu kaskazini, na nchi za juu zote zile zilikuwa ziko baharini. Kwa hiyo kuhitajika kuwa na jeshi la bahari. Lakini vile vile majeshi haya ndiyo yaliyofika mahali kuja kufungua visiwa vingi, mfano Cyprus na vile vile Rhodes katika Ugiriki, Greece. Kwa hiyo vyote hivi unaona kumbe swala la jeshi, swala la marine au navy sio kwamba ni kitu nidhamu mpya. Waislamu walishaianza muda mrefu, makarne. Tukirudi kwenye kidogo kwenye tarikh, lamhatun tarikhia, tukirudi tutakuta kwamba dola al-Islamia ambayo kwamba imeanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam iliendelea baada ya kuondoka kwake chini ya jina al-Khilafa, kwamba khalifa ndio mtu mkubwa wa kuongoza daula, na vile vile wakati wa Bani Umayya mpaka al-Abbasiya. Lakini katika kipindi hiki chote walitia himma sana masuala ya science, elimu ya sayansi na uvumbuzi, pamoja na mambo ya civilization, masuala ya ustaarabu mpya mpya unaoingia katika miji yao ya Kiislamu. Lakini hadhara ya Kiislamu ni hadhara ambayo kwamba ina sifa inayokusanya baina ya aql wa ruh, kwa maana chochote ambacho kwamba kinakuja kwa ajili ya kuisaidia akili, kuipa nguvu akili na kinaisaidia ruh, hiko kinachukuliwa. Hadhara au ustaarabu wa Kiislamu ukawa ni wenye kukua kwa haraka na ni wenye kupita hadhara nyingine nyingi, kwa sababu ya kufunguka kwake kupokea elimu kutoka kokote. Ilmu yoyote ilikuwa ikija kwa upande wa Waislamu walikuwa wakiipokea, madam tu isiwe inafanyaje, inagongana na sheria kuu za Uislamu, haigongani na Qur'ani wala haigongani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sifa iliyochochea maendeleo ni sifa ya watu wa elimu kukirimiwa, kuheshimiwa, kupewa heshima kubwa, lakini vile vile kufika mahali mpaka kwa kuwa wanaitwa ni warathatul anbiya. Bila shaka tukija katika yale ambayo kwamba waliyavuna Waislamu kupitia kuchukua kwao elimu nyingi zaidi ya kutoka zile maeneo waliokuwa wakiishi wao, ikawa wanafani nyingi kiasi kwamba wanafalsafa wa Kiislamu walifika mahali kwamba wakawa ndio wanaoongoza fani hii, mpaka ikafika mahali ikafika katika bara la Europe likasaidia wao kuja kutengeneza falsafa hii ambayo kwamba leo ipo ya sasa. Ikafika mahali kufika kwa Waislamu maeneo yale na yale maendeleo waliokuwa nayo ndio ikawa sababu ya kuamsha bara la Europe kuamka. Bila shaka ilifika mahali twajua kwamba Uislamu Na unasara ni vitu ni dini ambazo kwamba ilikuwa yani mahali popote Uislamu ukifika challenge kubwa ni hao, hata kuingia, na wakifika wana athari, falsafa zao zinakubalika kwa sababu msingi wake ni dini, ni msingi salimu. Kwa hiyo ilifika mahali ilikuwa Waislamu katika kuutangaza kwao Uislamu wao na kueneza kwao kueneza nao elimu, ilikuwa katika sehemu ya changamoto ni viongozi wa dini ya upande wa pili. Lakini kuna wakati huwezi zuia, yani huwezi zuia wimbi ambalo kwa Mzungu ashalijalia kwamba hili lije liokoe watu. Ikafika mahali hawakuweza kuzuia wimbi la elimu kutoka katika ulimwengu wa Kiislamu kuingia katika Europe. Likafika mahali wakawakubaliane, wapokee nao watumie, lakini kwa maslahi yao dhidi ya dola Islamia. Tukirudi tukiangalia katika historia tena, fikra za kimagharibi zilibadilika, fikra za viongozi wa kidini ya kinasara magharibi nazo zikabadilika kwa kuingia kwa athari ya falsafa za Kiislamu, na zikadhihiri maeneo yale ya Europe madrasa za kifalsafa za kisasa ambayo kwamba ilifika tuweza tukasema ndio iliyokuja kuamsha ari ya mabadiliko ya maisha yao ya fani zote, kuanzia kisiasa, kielimu na kiuchumi na kila kitu. Katika maeneo haya tukirudi katika ile manake sasa athari ya haya maendeleo ya kielimu, utakuta katika ulimwengu huu wa kileo miji mingi ya zamani yaliyopiga hatua kubwa yamebaki na athari kubwa mno ya kielimu. Mfano Kufa iliyoko Iraq, Halab Syria, Basra Iraq, Baghdad Iraq, Damashq Syria, Qahira wapi Misr na miji mingine, utakuta pana historia kubwa mno. Na nchi hizi baada ya uvamizi, kuvamiwa tunakukosa uhuru wao, katika vitu vya mwanzo kwenda kuchukuliwa na kuporwa ni vitu vya tarikhi ya elimu ya dola alislamia. Katika vita vile vya Ghuba, baada ya vita vile, baada ya kupinduliwa nafikiri utawala wa Saddam, katika vitu vilivyochukuliwa vya mwanzo vilikuwa ni vya museum, vitu vya kale vya zamani na maktaba za zamani. Zamani uandishi wote kwanza ulikuwa ni wa Kiarabu, na hata hiyo elimu ambayo kwamba ilikuwa inatoka huku katika dola Islamia kwenda kwenye dola za Kieurope, ilikuwa maandishi ni hayo hayo. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ilikuwa ikifundishwa hata ndani ya Europe, kwa sababu ndio chanzo cha elimu. Ni kama vile Tanzania leo, elimu ya juu yafundishwa lugha gani? Si Kiingereza, kwa sababu ndio chanzo, wao ndio waandishi, ndio watunzi. Tuendelee nayo sisi lugha yetu Kiswahili, lakini hatuwezi kufundisha Kiswahili, tutasherehesha Kiswahili tu, lakini lugha inabaki ni ya Kiingereza, ndio watunzi. Ndivyo hivyo ilivyokuwa wakati huo pia hivyo. Lakini vile vile maendeleo ya kimji, maendeleo ya ubunifu wa kimajenzi inabaki baadhi ya miji ikiwemo Istanbul ya Uturuki, na Kahira wapi Damashqi, vile vile Syria, Damascus ama Kahira wapi Cairo, na vile vile bilad Bukhara, sehemu za Bukhara, Samarkandi na vile vile Hyderabad India, ni maeneo ambayo kwamba kulikuwa na maendeleo makubwa sana dola Islamia, ambayo kwamba athari zake zinaonyesha kiasi gani yani elimu ilikuwa imefika juu. Bali mbali na huku ambapo kwamba unaita mashariki, Hata ukija huku magharibi, ukifika Kurtuba ama Sarajevo, Tabriz, Nikia, zote hizi ambazo kwamba zilikuwa ni katika muduni islamia, ni miji ya Kiislamu, utakuta kwamba kuna athari kubwa ya elimu. Kama Kurtuba. Kurtuba nani labda akafika Spain. Spain kuna sehemu inaitwa Kurtuba, kuna msikiti mkubwa sana ambao kwamba umejengwa miaka mingi tangu dola Islamia ndio inayotawala Spain. Hii eneo ukiingia sasa hivi imebadilishwa kwamba ni kanisa baada ya kuondoka kwa utawala wa Kiislamu, lakini ukiingia leo baadhi ya wajenzi wa leo ovyo ovyo waweza wasijenge. Hakuna mafeni, hakuna AC, lakini hewa inayopita, hakuna joto, sauti zenyewe hakuwa. Msikiti ni mkubwa mno. Huu msikiti mdogo tu tumeweka nini? Tumeweka spika ili imamu tumsikie. Huo msikiti ni mkubwa, fani iliyowekwa maachi yale yametengeneza imamu kusoma kwake kunajitengenezesha echo inayofanya sauti ifike mbali. Leo imefanywa kwamba ni nini? Ni museum. Ya, umebadilisha kwa ni museum kama. Sasa ingiza hela bwana. Anaingiza hela. Ukifika utaona kwamba ala, kumbe ulimwengu wa Kiislamu ulifika mbali, ulifika mbali sana. Sasa tukija katika dola ya Kiislamu yenyewe, bado tunatengeneza mazingira ya kuja kutengeneza, ya kusoma vipi tutarudisha haiba yetu kupitia kutengeneza utu wetu wenyewe. Sisi kama umma Islamia tufanye nini turudi tuweze kuna sisi kufanya waliofanya wenzi wetu. Ulimwengu huu wa leo wa Kiislamu tumepoteza shakhsia za Kiislamu kwa sababu imefika mahali yale ya msingi hatuyaoni kuwa ni ya msingi, yale yasiokuwa ya msingi ndio tuwaona mbele ya macho yetu kwamba ndio maisha yenyewe. Yale yaliyokuwa wenzetu walikiona ni ya upuzi kabisa, sisi ndio tuwaona na ya maana leo na tuwafanyia kazi. Ndio ulimwengu uliofika, na uwekezaji bado ukawa ni mkubwa katika hayo ya upuzi. Kwa sababu ya nini? Mitazamo, fikra kupotea. Tukirudi kwenye bidaya ya Daulatul Islamia, mwanzo wa dola ya Kiislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika kuanzisha dola akaweka wathika. Wathika ni karatasi ya mwongozo wa maisha ya watu Madina, ambao kwamba unaweza kukaribia kusema ni kama vile katiba ya mwongozo ya maisha ya watu wa kawaida ndani ya daula. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mwanzo wa kufuta mila na desturi na ada mbalimbali ambazo kwamba hazikuwa na maana yoyote. Baada ya hapo, wakati wa daula ya Bani Umayya na Daulatul Abbasiya, ikafika mahali Uislamu ulienea mpaka wakati wa daulatul wa Bani Umayya ndio dola iliyokuwa ina mipaka mipana zaidi katika tarikhi ya dola hizi za Kiislamu. Dola ya Kiislamu ilifika mpaka China kwa upande wa mashariki, na ilifika mpaka Pakistani ya mashariki kwa upande wa mashariki, na vile vile ilifika mipaka ya Faransa, Spain, upande wa magharibi. Na wakati wa dola Uthmania iliingia zaidi katika maeneo mengi Europe, ikiwemo Greece. Na baada ya hapo baada ya kuwa sasa dola Islamia inatawasa, mwisho kuanguka kwa dola Uthmania, Ottoman Empire, dola za Kiislamu ndo zikaanza kuwa sasa nazo zamezwa, watu wanarudi tena kuzimega na kuzirudisha katika dola sio za Kiislamu. Tukija kwenye upande wa elimu, wakati wa karne mbili, kipindi cha karne mbili baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kutengeneza vitabu, uandishi, kuchapisha. Maanake kwanza unaandika, unachapisha, unaweka sehemu moja, kinatoka kitu kinachoitwa kitabu.
Ilikuwa katika ulimwengu wa Kiislamu ni kitu kilichoenea, na ilikuwa ni kama ni sehemu ya haraka kubwa ya kielimu. Palianzishwa library za kifalme, kwamba katika makasri zao kulikuwa na kuna library za wote. Watu walianzisha mpaka library zao wao wenyewe, na biashara ya kuuza vitabu, kwenda kuchapisha, kuzitoa mji huu kupeleka mji huu, ilikuwa ni sehemu ya haraka kubwa ya kibiashara. Na ilifika mahali iliendelea kukua zaidi biashara ya uandishi na kuchapisha vitabu baada ya kuanzishwa kwa viwanda vya kutengeneza karatasi Damascus, Syria na Samarkand pamoja na nini Baghdad. Kwa tumeanza kutengeneza kama dola Islamia karatasi wenyewe pia, na biashara ya uandishi ikawa ndio kubwa. Ilifika mahali ikawa tumeanza nidhamu ya maktaba, library, mbali na kusoma kuazimwa, ukawa unakwenda kusoma na kuru, kama hii nidhamu ambayo kwamba sasa hivi tunayo. Na ilikuwa hizi maktabati hizi ama library hizi zilikuwa katika wilaya zote, palipo dola Islamia na library ipo, watu walikuwa wakisoma, watu walikuwa wakisoma. Hili ni eneo ambalo kwamba sisi ulimwengu wa Kiislamu ukiangalia kitakwimu, usomaji wetu wa vitabu kwa per head, kwa kichwa, tunapitwa mno na dola za kimagharibi. Vile vile ilikuwa kitabu kikitoka leo, kikitoka mfano Syria, baada ya mwezi kiko Morocco. Leo leo kimechapishwa, leo leo kinapandishwa ngamia, kinapelekwa. Kwa hiyo ulimwengu wa Kiislamu ilikuwa elimu ni sehemu ya haraka kubwa, kwanza kama elimu, lakini pili hata biashara, mpaka Europe athari ya kukua kwa elimu huku ilikuwa inafika. Kuamka huku kwa uandishi pamoja na uchapishaji tunahesabiwa kwamba ilikuwa ni sehemu ya matokeo ya kuamshwa kwa haraka ya kielimu na kupewa nguvu eneo hili, na ikawa ni kama vile ni aina kama fulani ya chachu ya fikra ya Kiislamu kukua zaidi. Kwanza ukiwa kile unatumia akili katika uandishi, umeandika alifu leo na b, kesho hutoandika tena alifu na b, utaendelea mbele. Kwa hiyo elimu ilikuwa pana zaidi, lakini vile vile ushawishi wa elimu ya Kiislamu uliongezeka kutoka katika eneo lenye mipaka ya Kiislamu mpaka kuingia katika maeneo yasiyokuwa ya Kiislamu. Bali nahdha hii ilifika mpaka Mali, mpaka Timbuktu. Timbuktu ni eneo ambalo kwamba sasa hivi ni ndani ya Mali, ndani ya nchi ya Mali. Huku mpaka leo tuwaona athari yake. Kwanza kule palikuwa na dola Islamia vile vile kama mkumbuka, na kule ilikuwa mpaka kipindi cha mwisho mwisho tu hivi ilikuwa elimu yote ilikuwa ikifundishwa kwa lugha ya Kiarabu. Vitabu vya Kiislamu ndio vilikuwa vikitawala elimu, bali vitabu mpaka vya elimu ya science. Ukienda kwenye tarikh utaonyeshwa picha namna gani walikuwa wakiandika, walikuwa wakitumia lugha ya Kiarabu. Katika karne ya 9, katika kipindi cha Khalifa Al-Ma'mun katika Daulatul Abbasiya, ni kipindi ambacho kwamba tunaweza tukasema elimu katika dola ya Islamia kama iliyopigwa injection, ilipanda maradufu, kwa sababu yeye aliamua kuingiza juhudi za maksudi kwamba elimu iongezeke. Kwanza akadhamini nini bahth, research, Yeye akawa kuna maulama ambao kwamba yeye aliwafanya kwamba ni kazi yao research. Na pili, akatoa fungu maalum la mizania ama budget ya kukusanya vitabu vya elimu zote kutoka ulimwengu wote. Akaweka watu maalum ambao kwamba aliwaajiri kwa ajili ya kufanya tarjama vile ambavyo kwamba vimekuja kutoka kwenye lugha isiyokuwa ya Kiarabu kurudishwa kuingizwa katika lugha ya Kiarabu. Kipindi hiki kinahesabiwa katika daula alislamia mpaka karne hiyo ya 16 ndio kipindi ambacho kwamba Uislamu katika kwenye sekta ya elimu ilifanya mabadiliko makubwa na kuamka kubwa sana. Tukija katika vitu ambavyo kwamba tunaweza tukasema wamefanikiwa hawa maulama ambao kwamba ni wa Kiislamu, maulama wa Kiislamu katika maeneo ambayo kwamba wamefanikiwa ni kuja na elimu ambayo kwamba leo bila kuwa na satellite huwezi kuipata kirahisi. Mfano, kwanza waliweza kujua mwenendo wa kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, solar eclipse na lunar eclipse. Leo kwa ulimwengu huu wa leo, kwa teknolojia ilivyokuwa imeendelea, unaweza ukaambiwa kwamba mwezi wa saba, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, mwezi tarehe 3 saa 3 asubuhi kutakuwa na kupatwa kwa jua, lakini eneo lenyewe litakaloona jua limepatwa ni eneo fulani katika dunia, na itadumu kwa muda wa dakika 5. Patakuwa na kiza dakika 5 tu, alafu baadaye jua litaachiwa. Na kweli itakuja hivyo hivyo. Haya ni maendeleo ya sasa. Lakini tangu karne hiyo ya pili, Waislamu katika kipindi hicho cha mwanzo, karne hizo za mwanzo za elimu, tayari walivumbua kujua mwenendo wa mwezi na jua na dunia, kupishana kwake mpaka kuja kutokea kunachokuitwa kushikwa kwa jua na kushikwa kwa mwezi. Wakajua vile vile mwenendo ya nyota. Lakini kubwa zaidi wakaja na mambo mawili. La kwanza, kujua ukubwa wa ardhi. Katika jitihada yao ya kielimu, wakati huo zana ni za zamani tu, hamna kitu hapo, wakajua kwamba mzunguko wa ulimwengu ni maili 20,400 na radius yake ile cha katikati ni kama maili 6,500, kitu ambacho kwamba baada ya uvumbuzi huu wa kisasa wa kiteknolojia ilikaribia kwamba ni kama vilivyokuwa vimeambatana. Bila shaka wale elimu ya leo na ya zamani tofauti, lakini havikutofautiana sana. Lakini katika jambo jingine ambalo kwamba wamekuja kugundua ni mzunguko wa dunia, kwamba hii dunia duara. Mvumbuzi aliyekuja na fikra ya kwamba dunia ni duara, ambaye kwamba anaitwa Copernicus, yeye alikuja kuvumbua baada ya Waislamu kusema dunia iko duara karne 5, miaka 500 baadaye. Lakini Waislamu tayari walikuwa washafanyaje? Washajua, na walikuwa tayari washatolea mpaka mahesabu yao. Bado tunataja Waislamu walipokuwa wamejijenga, wamejijua, wamejitambua, wamesoma, wamefanya nini. Sasa tunakuja tena, wakafika mahali kutoka kujua nyota mpaka wakaja kujua galaxy. Galaxy ni kama system hizi, solar system ni galaxy, maana jua lazungukwa na sayari 9, hii ni moja. Sasa hii mifumo kama hii iko wanavyosema maulama wa anga, iko mamilioni. Wakagundua kwamba iko zaidi ya dunia hii inayozunguka jua. Uvumbuzi tayari wakaujua tangu wakati huo.
Katika maeneo ambayo kwamba walifanikiwa ni kufanya research katika falak, anga, elimu ya anga, na katika hesabu. Na walikuwa wakitumia sana mataifa mawili, nayo ni India na China. Walikuwa ndio maeneo ambayo kwamba dola iko kule, iko Asia. Kwa hiyo na watu ambao kwamba walikuwa wametangulia na wao katika elimu ni hao. Kwa hiyo nao wakawa na stain na watu kutoka China, na China walikuwa wakija hapa katikati hapa, ukiwa waelewani, Wahindi ndio walikuwa wakikaa katikati hapa. Kwa hiyo kuna ambao kwamba walikuwa tutachukua kutoka kwa India na kuna watu kuchukua kutoka China. Almuhimu, dola Islamia ilikuwa yani imeamua kuingia katika nini, riada, katika kuongoza katika fani ya elimu. Katika kipindi hiki cha kuamka kwa elimu katika dola Islamia, vikaanzishwa vyuo vikuu, na kwa mara ya kwanza vimeanzishwa chuo kikuu kimeanzishwa Tunis, Jamiatu Zaituna, mpaka leo kipo. Kimeanzishwa mwaka 737, mwaka 737. Europe wamekuja kuanzisha chuo kikuu baada ya miaka 200 tangu kuanzishwa chuo cha kwanza cha Kiislamu cha wapi? Cha Tunis. Sisi kwa upande wa Waislamu, ilivyokuwa elimu imeshika kasi, imepamba moto kisawasawa, vikaanza chuo cha Tunis, alafu ikadhihiri Baitul Hikma alladhi kilianzishwa Baghdad mwaka 1830. Halafu kikaja Jamiatul Qarawiyin ambayo nacho hiki kilikuwa Fas Morocco juu. Angalia, tuko huku, tuko mpaka magharibi hapa juu kabisa. Kisha ikaja Al-Azhar. Al-Azhar tangu mwaka 970 imeanza, si mchezo, ni chuo kikongwe mno na mpaka leo kipo. Chuo cha kwanza kimeanza Sicily Island, Italy mwaka 1090. Alafu kikaja chuo kingine Italia vile vile Padova wanaita mwaka 1222. Sisi tangu tumeanza huko 737. Na vitabu vya Kiarabu vilikuwa vikifundishwa huko. Walikuwa vyuo vya Kiislamu vina nidhamu maalum, mpaka nidhamu ya uniform ilikuwepo kama vile maskuli, na vile vile walimu walikuwa wanavaa nguo maalum, lakini zilikuwa zinatofautiana tu, labda chuo hiki na chuo kile, mji huu na mji ile, mji ule ulikuwa wakivaa tofauti, lakini kulikuwa na uniform maalum. Hii ilikuwa ni sehemu ya kuchochea kwa kuanzishwa vyuo vingi vyuo vikuu vingi Europe, kwa sababu waliiga na nidhamu nyingi walizichukua kutoka katika vyuo hivi. Na walikuwa wale waliokuwa viongozi makhalifa wakifika chuoni hawaingii na nguo zao za kiidara zile, walikuwa wakivaa nguo kama za madrasa zile. Na katika moja ya vitu ambavyo kwamba walikuwa na sifa nayo, kwanza walikuwa wakifundisha bure, na fedha inatoka wapi? Walizitengenezea aukafu hivi vyuo, wakfu za kuingiza fedha special kwa ajili ya kudhamini masomo ya nani? Ya wanafunzi. Na wote walikuwa wakipewa gharama za masomo, na wale wanaotoka nje walikuwa wakipewa gharama za nini? Za maisha kwa jumla. Hizi ndio zilikuwa ni athari ya mwamko wa elimu ambapo kwamba tulifika ngazi ya nini? Ngazi ya vyuo vikuu. Sasa bado maeneo ni mengi ambayo kwamba kwa kweli pamoja kwamba kidogo ni mingi, lakini tuna umuhimu sana kila eneo ambalo kwamba dola Islamia, dola ya Kiislamu ilifanikiwa kuyafikia hayo mafanikio, inabidi tuyataje, tujue.
Kwamba tulifika mahali pa juu, kwa sababu wenzetu walikuwa ni watu madhubuti, halafu sisi tukapoteza dira, tukapoteza mwelekeo, tukafika mahali leo ni watu kuwa tutawaliwa, twajiona huru lakini bado tutawaliwa. Na maeneo mengi sisi ni watu tumekuwa ni watu wategemezi. Kwa hiyo kwa leo insha Allah, kwa kuwa huku tunapokwenda kidogo kunahitaji zaidi maelezo, insha Allah tuishie hapa kwa leo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kurudisha heshima yetu, kurudisha utu wetu, kurudisha personality yetu, kurudisha haiba yetu na kujirudisha katika hali ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea. Sisi kashatuchagua kuwa ndio makhalifa hii ya ardhi. Khalifa manake ni kuongoza. Ukifika kwamba bado tuongozwa, manake bado tuko nyuma, kwa sababu ardhi hii haitokaa sawa kama sheria ya Mungu haitaongoza. Hatutokuwa na ustaarabu uliotimia kama watu wanaishi na ustaarabu usiokuwa wa dini. Mtu yeyote akiishi nje ya sheria ya dini anaishi kwenye sheria ya sheitani, hamna nyingine. Na huko patampelekea kufika mahali kwa huu ulimwengu wa leo tuliofika, ndio huo uhuru unaoitwa huria almutlaqa, uhuru wa moja kwa moja, kufika mahali wamefika daraja ya unyama. Mambo mengine hata ni aibu, huwezi kuzungumza mbele ya watu wazima, watu wenye heshima zao, au kwenye vyombo. Namna gani hao waliojiona kwamba wana ustaarabu, lakini kumbe hawana ustaarabu wa kidini, wamefika daraja ya chini ya unyama, daraja ya mwisho ambapo kwamba wamekosa ubinadamu. Na ndio hali tuliofikia yale walioyasema malaika kumwambia Mwenyezi Mungu, je, wajalia humo wale watakaofanya ufisadi na watakaomwaga damu? Ndio ambapo kwamba leo tunayaishi. Kwa sababu gani? Khalifa hayupo. Khalifa hayupo, hatuna khalifa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze, tuwe na tamkin, tupe ucha Mungu, atuongoze tuje tuongoze huu umma na kuelekea katika hali iliyokuwa bora na kufika mahali pale ambapo Mwenyezi Mungu atakatue. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tadafina wala min bainina shaqiya wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala hazanina wa dhahaba humumina wa humumina ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.